Aliyekuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho chenyewe kilikuwa chini ya mwamvuli wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi, yani Ukawa, Edward Lowassa amezitahadharisha mamlaka mbalimbali kuacha kuwaandama wafanyabiashara waliokuwa wakiunga mkono vyama vya upinzani katika mchakato wa uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka wa jana.
Lowassa ametoa tahadhari hiyo wakati akitoa salamu za mwaka mpya aliposhiriki ibada ya shukrani nyumbani kwao Monduli katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Monduli, akiongozana na mkewe Regina. Akizungumza na wanamonduli kanisani hapo, pamoja na mambo mengine, Lowassa amesikitishwa na vitendo vya vitisho na kuwafuatafuata wale waliokuwa wakisaidia upinzani, jambo ambalo amelipinga na kusema kuwa kila mtu ana uhuru wa kuchagua chama anachokipenda na kwa kufanya hivyo dunia itawashangaa.
Kumeanza kutokea tabia ya kuwalaumu na kuwaharasi wale waliounga mkono vyama vya upinzani. Wanawaharasi kwenye kodi, nasikia wanaharasi kwenye miradi, hata mitaani, kwa maneno mengine. Si jambo zuri.
Aidha, mgombea huyo hakusita kunena jambo kwa wanamonduli kuhusiana na mchakato mzima wa uchaguzi mkuu uliopita.
Nilinyamaza, namshukuru Mungu alinisaidia kuwa mkimya, maana mlitaka niseme nendeni barabarani. Mngeenda barabarani tungeuana bila sababu.
Padri Gervas Taratara kutoka shirika la kimishinari la Roho Mtakatifu ametoa tafakari ya mwaka mpya na kusisitiza umuhimu wa kutengeneza amani ya kweli katika kila nyanja.
Tunaanza mwaka mpya, na mwaka mpya tuuanze kwa amani, tukizidi kuomba paji hilo Mungu azidi kulieneza kwa wale watu wote.
Tunaomba amani katika kipindi hichi kinachokuja cha 2016 itawale, maana amani inapokuwepo hata maendeleo katika jamii zetu pia yanaonekana.
Jamila Omar, Channel 10, Monduli, Arusha.